Makusudio yako, walikataa kufuata agano lako. Lakini Mungu, maandiko yananiambia asubuhi ya leo ya kwamba uliahidi Bwana, unaenda kuweka agano jipya, unaenda kuandika hilo agano katika mawazo yao, unaenda kuandika hilo agano katika mawazo yao na katika mioyo yao. Almighty God, Jehovah God, King of all glory, we bless thy holy name because of thy unending mercies. We declare the Lord, we are forgiven in thy name of the living God. Wewe uliyeacha enzi kwa ajili yetu, we declare for thy mercies this morning. We cry for thy mercies this morning. Mwambie Mungu, nimekuja vile nilivyo, na uzao wangu nisamehe, na kizazi changu nisamehe, na background yangu nisamehe, na kule nimetoka utusamehe, maana wewe ni Mungu. Ili Bwana hawezi kupokea ndoa yako mtazamaji. Kitu ya kwanza, hata kitabu kinasema katika ombi la Baba yetu lile ambalo Yesu aliwafunza wanafunzi wake, aliwaambia muanze kwanza kwa kutambua ufalme na kisha kwa kukiri ya kwamba ufalme wako na mapenzi yako yatendeke juu mbinguni kama ilivyo duniani hapa. Wakati mwingine tunaomba tuombi pasipo kutambua ya kwamba areseke maranteri maria kontere mazantariando, yani bila kutambua ya kwamba jinsi vile tunataka ifanyike kule ndivyo inafaa iwe. Na hapa duniani tunasema ya kwamba tusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wengine. Oh, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie ya kwamba kwanza ni ujifunze kusamehe. Mwambie Mungu, sijui ni wangapi umebeba katika moyo wako, sijui ni wangapi wamekutendea mambo yameishi yakikukula, sijui ni wangapi wamekutembea mambo mpaka umewabeba moyoni. Kila mara hata ukimuona unasema unaweza kosa hata breakthrough. Mwambie Mungu akusaidie kuachilia, kwa sababu unapoachilia unapata uponyaji na Roho wa Mungu naye anapata nafasi ndani yako na maombi yako yanaweza sikika. Oh Jehovah God, Bwana, tumebebana kwa mioyo yetu. Bwana, mtu akatuongelelea vibaya hatuwezi tukamsamehe. Jehovah God, tupe moyo wa kusamehe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Mungu atupe moyo wa kusamehe. Wengine walipokaa wakakuongelelea na ukajua ulijawa na uchungu. Wale walipokutendea jambo fulani ulijawa na uchungu moyoni, au kuwasamehe, umeishi umewabeba moyoni. Maandiko yananiambia ya kwamba tusamehe na sisi Bwana kama vile tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kwanza uponyaji wetu, kwanza hata urejesho wa vitu vyote tunavyovitaka, hata kile kibali tunalilia, yaweza kuwa ni sisi tumekifungilia, yaweza kuwa si, yaweza kuwa hata ni sisi tumejikamilia. Teremaya kantorianzarababuzekere mama yande. Mwambie Mungu nisamehe, nimewaachilia wote toka moyoni mwangu. Mwimbaji akaimba akasema, nimewasamehe, nimewaachilia, ili Bwana upate nafasi ndani yangu. Kama unataka Roho Mtakatifu awe mwalimu na mwelekezi, jifunze kuachilia wale umebeba moyoni, jifunze kuachilia wale umebeba moyoni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tukumbuke asubuhi ya leo, usitupite Jehova Shalom. Oh, tumekulilia muda mrefu. Wakati mwingine hata baraka zetu tunaona ni kana kwamba tumezishikilia sana, lakini sio si eti ni wewe Bwana umekosa kutubariki. Maandiko yananiambia kwamba wakati tu mtumishi aliomba siku ya kwanza tu hivi kuomba, maombi yake yalijibiwa, lakini mfalme wa anga akaja akashika maombi yake, akashika majibu yake. I will declare this morning unto you in the name of the living God, ukajua ya kwamba maombi yako yashajibiwa, ila jifunze kwanza kuachilia, jifunze kwanza kufungua moyo wako, ili Roho wa Mungu apate nafasi kwanza. Ondoa vyote vilivyomo, mwambie Yesu, nimewabeba sana. Maandiko anasema ya kwamba bebeni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Na kwanza utaanza na kuomba msamaha ili nira ya Mungu iwe nyepesi kwako. Utaanza kwa kutambua ufalme wa mbingu. Mapenzi ya Mungu hayawezi yakatendeka kule mbinguni na hapa duniani jinsi unavyotaka wewe, kama moyo wako umeujaza na uchungu, kama moyo wako umeujaza na milio, kama moyo wako umeujaza na maumivu, kama moyo wako.
Umeijaza na kinyongo. Areke mazonto makariandarazeke manantaria morobo sheka rekamozonto moramatenteria makaya. Jehovah God, is my prayer this morning, because we have many desires in our heart, but Lord, let thy will be done in our services. Let thy will be done kule kazini mwetu. Wacha mapenzi yako yakatimie Bwana, hata katika usafiri wetu. Yaweza kuwa uko garini unasafiri kuelekea mahali, mwambie Mungu mapenzi yako yatimie, mwambie Mungu mapenzi yako yatimie. Mtazamaji wangu, usiwe unajifungia baraka zako kwa kubeba vitu vingi moyoni mwako, kwa kubeba uchungu moyoni mwako, kwa kutowasamehe wenzako. Oh Jehovah God.
You are mighty.
Yaweza kuwa wewe ni dereva unaendesha gari, lakini moyo wako umeujaza na uchungu na unataka kuona Mungu akifanya mambo. Ndio, kwa sababu ni mwingi wa rehema atafanya, lakini maandiko yananiambia ya kwamba unaanza kwa kukiri ufalme wake, kumwambia mapenzi yako yatendeke hapa Bwana kwetu kama ilivyo kule juu mbinguni. Baba, tuseme nini asubuhi ya leo kwako? Ila Bwana tunaomba ukaturehemu na rehema zako ambazo hazina kipimo katika maisha yetu.
Tuseme nini asubuhi ya leo kwako?
Ila Bwana, tuna jina la Yesu Kristo, nani kama wewe Jehova Shalom?
Katika
Hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Pata ushukani katika kazi mwetu. Yaweza kuwa ulipata watu pale kazini wanakusengenya ukakasirika sana, wengine wakapeleka ripoti mbaya kwa wadosi wako. Oh Jehovah God, oh, ukafikiria Mungu amekuacha, ukapata kwa kikao umeandikiwa barua ya resignation, ukaona ni kana kwamba Mungu hayuko na wewe. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu yuko na wewe na Mungu hawezi akakuacha. Aliahidi atakaa nawe mpaka mwisho wa dahari. Oh Jehovah God, asante kwa huruma zako, asante kwa msamaha Bwana, asante kwa rehema zako, asante kwa urejesho wako, asante kwa kutukumbuka Bwana, asante kwa kusikia dua yetu, asante Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu ya kwamba Bwana, asubuhi ya leo Mfalme, usiwapite watazamaji wa leo Bwana, kama vile ulivyoahidi ya kwamba utakuwa nao mpaka mwisho wa dahari. It's my prayer, everlasting King, the Lord, let thy favor, Lord, be thy portion. In their jobs, let thy favor be thy portion. In thy work, Lord, be thy favor be thy portion. In whatever they do, Lord, let they experience divine favor. In whatever they touch, Almighty God, let them experience divine favor. Let them experience divine favor. Let them experience divine favor. In the name of the living God. Be exalted and be magnified, Jehovah God. How I pray this morning unto my viewers, the Lord, you may deliver, you may bless them with innovative ideas. You bless them with another good designs and good skills. In the name of the living God. Mwenyezi Mungu wakumbuke Bwana, chochote wanachoguza na mikono yao Bwana kikafanikiwe, chochote wanachowaza Bwana, lolote wanalolitenda Mfalme, kama vile in the book of Exodus 35 mstari wa 35 unaniambia kwamba you will bless them with skills of all kinds, skills of all kinds, in the name of the living God. Oh, tamuka hili neno kwa maisha yako mtazamaji. Confess this word, make it your word. He sent these ones unto Joshua, telling him, Lord, oh, sekamantoro bokontariamazekaramayakonti rimazekerebo na makandereboshana. Mwambie Mungu ya kwamba declare this word and make it your word, that he will bless them with all skills. He will bless them with all kinds of skills. Let it be our prayer this morning. He will bless you with all kinds of skills, all the skills that are needed to bring you to the next level, all the skills that are needed to bring you to another level of destiny, all the skills that are needed. Almighty God, asubuhi ya leo Bwana, ninawaombea kibali cha ajabu Bwana, wabariki Bwana na maarifa ya kiungu, chochote watakachokiguza mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza ya kwamba Bwana kitafanikiwa. Chochote watakachokitenda Bwana, lolote Waza Bwana, wabariki, maana wewe ndio unayebariki, wewe ndio unayefanya zaidi ya vile tuombavyo, wewe ndio unayetenda zaidi ya vile Bwana tuwazavyo. Ni ombi langu mfalme wa amani asubuhi ya leo ya kwamba mtakatifu wa Israeli utaweza kuwabariki na kuwapanulia mipaka yao na kuwapanulia malango yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wakati Solomoni alifika mahali anataka kukujengea hekalu, Mungu ulinena ya kwamba na utamubariki na watu wenye maarifa ya kila aina, wenye hekima ya kila aina, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh Jehova Shalom. Hivyo Mungu, naombea watazamaji wetu asubuhi ya leo Bwana, ya kwamba unaenda kuwapaka hata na upako wa ajabu Bwana. Lolote Bwana wanalolifanya Bwana, endelea kuwapa Mungu hekima zaidi ya kufanya zaidi ya vile tuonavyo mfalme kazini mwa mfalme wa amani. Mwambie Mungu, mtazamaji wangu, leo ombi letu ni wewe tuone ukibadilika. Leo ombi letu ni Mungu alete ushuhuda kwa kazi yako. Leo ombi letu ni Mungu alete ushuhuda kwa chochote unachofanya. Kama wewe ni dereva, Mungu akutunuku na hekima za kiungu ambazo zitaleta habari njema ya kwamba hakujawahi onekana driver mwingine kama huyo. Kama wewe ni daktari, Mungu akumiliki hekima za kiungu na maarifa na kibali, iwe ni wimbo ya kwamba hatujai muona daktari kama fulani ni fulani, ya kwamba daktari fulani akitutibu. Oh Jehovah God, kama wewe ni mweka hazina, popote unapofanya hiyo kazi, yaweza kuwa wewe ni accountant, wacha Mungu akalete ushuhuda kupitia kwako na akakubariki na maarifa ambayo ni ya kiungu, katika jina la Yesu Kristo. Jehovah God, mwambie Mungu asubuhi ya leo, Bwana, nimekuja kwako jinsi nilivyo, chochote nifanyacho na mikono yangu Bwana, wacha kikaweze kunawiri. Alafu mwambie Mungu akakusaidia kwamba ukawe kielelezo, kwa sababu wakati wewe ndiwe mstari wa mbele. Aje kama kariandoroboshenterere makanteriabazeka imayantoromokalamakantereboshelema ribosenterebakayantorianzentamazentarabazoya. In the name of the living God. Mungu angalia Bwana, tumekuja asubuhi hii mbele zako tukiomba mfalme wa amani kwa ajili ya hata Bwana chochote Bwana tunachoendelea nacho, chochote tunachowaza, chochote tunachofikiria. Mungu wa ajabu, tunaomba kibali cha ajabu, maana wewe ni Mungu usiyebadilika, katika jina la Yesu Kristo. My next prayer is the Lord may bless you with the problem solving ideas, ya kwamba akupe mawazo yanaweza kubadilisha hata mambo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi letu Bwana, mwambie Mungu ya kwamba Mungu, niko hapa vile nilivyo, niko hapa Bwana, sina chochote nimebakisha, kwa sababu Mungu, wakati mwingine magumu yakitokea yananinyima hata nafasi ya kukuabudu. Ninapowaza yale ninayokumbana nayo Mungu, yananishinda hata nakosa nafasi ya kukuabudu, nakosa nafasi ya kukutafuta. Wakati mwingine changamoto zinakuwa nyingi, unashindwa utafanya nini? Mwambie Mungu, nisaidie na mawazo hata ya kuweza kutatua mambo, ya kuweza kutatua mambo katika jina la Yesu Kristo. Yaweza kuwa unaona ni kana kwamba mambo ni mazito, lakini ni Mungu tu akusaidie na wazo moja ambalo litaweza kukusaidia kutatua hayo yote. Unaweza angalia ground wale uko nao, unashindwa utawajibu nini. Umepewa mambo. Hata judges wetu wakati mwingine wanakumbana na mashtaka mengi ambayo ni mazito, lakini Mungu kwa hekima zile umewapa wanaweza kutatua. Hivyo ni ombi letu kwa mtazamaji wetu na hata kwetu sisi, Mungu ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, with Problem solving ideas, ya kwamba tukawe na yale mawazo tunaweza Mungu kupata hiyo hekima ya kutatua mambo mwanzoni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu, naomba mfalme wa amani ukapate kutunuku neema, kwa sababu katika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 35 inasema uliwabariki na maarifa ya kila aina, bila kubagua, uliwabariki bila mipaka na maarifa ya kila aina. Mwenyezi Mungu, ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba miongoni mwa hayo maarifa Bwana mtakatifu wa Israeli, oh Jehovah God, King of all glory, ya kwamba Mungu miongoni mwa hayo maarifa unaenda kutubariki na mawazo mapya, hekima jipya Bwana, ili Bwana yote tunaokumbana nayo yasitutoe katika wema wako, yasitutoe katika wema wako, yasitutoe katika wema wako, yasifanye tusahau yale umetenda. Hata kama unaenda kufanya mambo maajabu Bwana, maandiko ameniambia kwamba unaenda kuleta agano jipya, unaenda kuleta agano jipya, unaenda kuleta agano jipya, mfalme wa amani, oh Jehovah God, kwa sababu unaenda kubadilisha agano jipya Bwana, unatutoa kwa lile agano la mababu zetu, unatutoa kwa lile agano uliwapa mababu zetu ambalo walipuuza na hawakufutilia maanani, ambalo walipuuza na hawakuona haliwezi. Ili agano jipya unaenda kulileta. Najua Mungu umetamka na kusudi, ni agano linaloenda kuleta mtazamo mpya pale ambapo ulikuwa unadharauliwa. Ili agano jipya linaenda kunena kwa niaba yako, ambalo ndilo Mungu amesema anaenda kuliandika katika mawazo yako, anaenda kuliandika katika mioyo yetu, anaenda kuliandika upya, ili agano jipya likakupe kibali pale ulikuwa unaona huwezi kwenda tena, ili agano jipya lije na mambo mapya pale ambapo ulikuwa unaona umefika mwisho. Natamka ili agano jipya likanene kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ah, Jehovah God, ni ombi letu mfalme wa amani, makusudio yako na mapenzi yako yakatimilie Bwana katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu. Mwambie Bwana, umetuahidi kutubadilishia jina, ili agano jipya linapokuja, Mungu katupe jina jipya. Mtazamaji wangu, tamka haya maneno, yafanye kuwa ombi lako asubuhi ya leo. Mwambie ya kwamba Mungu, ili kwa sababu umetuahidi kubadilisha agano jipya, oh, mwambie Bwana katubadilishia hata na jina, mwambie katubadilishia hata na jina katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu akinena anafanyanga kadri ya mapenzi yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wamekuita majina mengi, wamenena mambo mengi kinyume, wamenena mengi ambayo ni ya kudunisha. Oh Jehovah God, wewe Mungu amekutaua, alikuchagua na kusudi, alikuumba na kusudi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, oh Jehovah Shalom, unaenda kuleta wimbo mpya, unaenda kunena jambo jipya, unaenda kunena jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba kazini mwako Mungu anaenda kukufanyia jambo jipya, anaenda kukubadilishia hiyo hali. Vile walivyokuwa na kutazama sivyo watakavyokutazama tena, vile walivyokuwa wanakuona watakuona hivyo tena, vile walivyokuwa wanakuangalia wanaenda kubadilisha mtazamo huo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utoshaye ni wewe mfalme mwema, maana wewe ni Bwana. Tunakupenda sana Yesu, tunakupenda sana maana ulitupenda wa kwanza. Asante kwa sababu uko na makusudio jema nasi. Uinuliwe Bwana, maana wewe ni Mungu. Oh.
Hallelujah, we bless your name. We give you all the glory, Jesus. We worship you, Adonai.
Tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oh, Jesus, we lift Nani kama wewe Bwana? Oh Bwana, nani kama wewe?
Mwambie twakupa heshima na sifa zote, ewe
Eba.
Heshima zote
na sifa zote.
Oh, ewe Mungu, ewe Mungu, Mwambie tena Yesu, tunakupa, twakupa heshima
Ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote.
heshima na sifa zote.
Ewe Mungu umetukuka.
Ewe Mungu, Inua mikono mwambie Bwana Yesu, tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote.
zote
Ewe Mungu umetukuka.
Ewe Mungu, Mwinulie mikono mwambie tunakupa Yesu,
Oh, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Bwana ni asante, twakupa heshima
Oh, tunakupa heshima zote Bwana.
Na sifa zote Bwana. Oh,
Oh, Yesu.
oh. Ukiwa pale nyumbani, popote ulipo, ni vyema tu kumwabudu Bwana. Tunakupa heshima, andama ni zako Bwana. Tunajisalimisha mbele zako asubuhi ya leo, tunasema tunakupa heshima na ndama.
Mungu mwaminifu, zaidi yako hakuna kama wewe Bwana.
Oh. Tunakuamini Bwana uliye juu, uliye na uwezo zaidi ya kila kitu. Oh. Ah. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu yetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu oh,
Umetukuka.
Nani kama we, nani kama we, oh, nani kama we
Twakupa heshima na sifa zote.
Bwana, Bwana
Ewe Mungu umetukuka.
uliyejawa na uwezo Bwana,
Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
Unayesema yakawa maishani mwangu,
Twakupa heshima na sifa zote.
Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu,
Umetukuka.
Unayetenda miujiza Bwana,
Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
Just want to tell God, we give you glory and honor.
In the name of the living God.
There is no other God besides you. This morning we acknowledge your power. We acknowledge your grace that is operating in our lives. God, we can feel your presence in this place. We can feel your presence of touch in your people's lives right now. We want to acknowledge the great doings of the Holy Spirit right now in the name of Jesus. May your spirit be connected with His Spirit that you may find an opportunity to worship Him in truth and in spirit. May you receive a breakthrough this morning in your life. Yeah. May you receive the desire of your heart this morning. God is able to touch your life. Even as the facilitator of these prayers has just said, that may God give you wisdom, understanding, creativity, mind, a mind that is able to come up with something that is so unique that will make you stand out in your job, in your business, in your ministry. May you be a unique one. May yours be inspired from heavens above. May you receive innovation power. May you tap from the Holy Ghost this morning. Oh. Mungu na akupe wimbo mpya, akupe testimony. Mungu akupe kibali. May God give you and me and everyone special gifts, special talent. Hiyo talanta ambayo imefunikwa kwa miaka mingi. May you receive a breakthrough in the name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo. Wacha upate upenyo wa kipekee. Wacha upate upenyo wa kipekee.
Wewe uketie juu
Katika jina la Yesu
ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo huu ukawe manukato. Sema wewe,
Wewe uketie juu
juu sana
ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako.
sifa za uponyaji Oh Baba,
Wimbo huu ukawe manukato.
Oh, sema wewe,
Wewe uketie juu ya vyote, sifa zifike kitini mwako.
Juu sana sifa hizi ni zako Baba, kitini mwako Wimbo,
Wimbo huu ukawe
oh Bwana, tupe wimbo mpya Bwana.
Manukato.
Oh, sema wewe,
Wewe uketie
you seated on the throne,
ya vyote, sifa hizi zifike
full of majesty, full of power. Oh, the dominion is upon you, Jesus.
Wimbo huu
Holy Ghost, we thank you.
ukawe manukato.
Ah, shekabaya. Wacha Mungu akalete jambo ambalo
Mwabudu Bwana. Yeye aliye na uwezo mkubwa, Yeye aliye na uwezo,
sifa zake. Katika jina la Yesu aliye hai.
unayeweza kuweka wimbo mpya,
Katika jina la
unayeweza kufanya miujiza,
aliye hai.
unayeweza kubadilisha
Amani akawe sehemu yako.
yule aliyekuwa anaitwa maskini
Apate kuimba wimbo
kuitwa barikiwa.
Maishani mwa watazamaji wetu, weka wimbo mpya Bwana vinywani mwao katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Wimbo mpya mpendwa, sauti yako iwe manukato mbele za Bwana. Maombi haya yawe manukato mbele zako Mungu.
Almighty God, oh Jehovah God, maana wewe ni mfalme mwema.
Hey, sekayaba. Ooh, ooh. Ah.
Milele.
Oh, nani kama we Bwana? Oh, basekeabo.
Oh,
Mwabudu tu Mungu, mwambie mmeweka wimbo kinywani mwangu,
Bwana, weka ushuhuda Bwana, wimbo mpya mfalme.
Bwana niimbe sifa zako.
Oh Jehovah God, usipite tu la Bwana maisha yangu.
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Oh mwaminifu Yesu, mfalme wa amani, Jehova Rohi, mfalme mtakatifu Jehova. Oh, sekamalabande kerere mayande.
wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo ukawe manukato.
Oh, oh, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, sifa hizi ni zako Rabi. Hey, wimbo, oh Bwana, usema wewe,
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, wimbo. Bwana, ibada hii ikamilike,
Katika jina la Yesu,
ibada hii iwe takatifu mbele zako.
kwako Bwana ikakubalike
Maombi haya na yakufikie Bwana kwenye kiti chako. Haleluya. Pale nyumbani nakutangazia amani asubuhi ya leo, nakutangazia ushindi asubuhi ya leo. Usiogope, mwaminie Mungu anayeweza kukupa mawazo mazuri na kukuelekeza. Sasa hivi Mungu anakuzungumzia. Sikia sauti ya Bwana katika maisha yako ya kukwambia kwamba usife moyo. Sikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo ya kukuelekeza kwenye njia ya kuweza kupanua hata biashara yako, njia hata ya kuweza kubobea katika ujuzi ambao amekupa, njia ya kuweza kuinua hata ministry yako in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Na Mungu akuonyeshe wale ambao watakushikilia, watasimama na wewe ili uwe na wimbo mpya. Natangaza testimony katika maisha yako.
jina la Yesu Kristo,
Natangaza kibali katika maisha yako.
jina la Yesu Kristo,
Natangaza kuinuliwa katika jina la Yesu. Leo tunakomesha kukandamizwa kwa ibilisi katika maisha yako. Nakomesha kunyanyaswa na tunatangaza kibali. Watu wakuite mbarikiwa, watu wakuite aliyebarikiwa. Maana Biblia inasema tutabarikiwa mjini na hata mashinani. Mambo yako yanawiri, chochote utakachokiguza kibarikiwe
kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Siku ya leo natangaza baraka katika jina la Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu. Tunaitwa The Chosen Ministers Band. Tunakuwa kwenye maombi kama haya kila siku kuanzia 5 to 6, yani saa 11 asubuhi hadi saa 12 asubuhi ndio tunakuachilia katika mipango yako ya siku, uanze na baraka. Pengine umepata testimony, unaweza kutuandikia message katika WhatsApp Kwenye namba iliyo pale ili tukaweze kumtukuza Mungu kwa pamoja, na Mungu wetu azidi kuinuliwa kupitia kwa ushuhuda wako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Katika YouTube yetu tunaitwa The Chosen Ministers Band. Tunawabariki na nyimbo za Injili. Ukienda pale, labda pengine uko kazini ama uko popote ulipo, unaendelea kuweka hizo nyimbo, zitakubariki. Events tunazo nyingi, wakati huo tutakuwa tunawafahamisha, na mzidi kubarikiwa pamoja na sisi. Mungu awabariki, siku njema, baraka za Bwana. Amen. God bless you.
Moyo uliobondeka utadharau maombi yangu yafike kwako. Moyo uliobondeka utadharau kilio changu, kiu yangu,
Haja
nifanane nawe, nifanane nawe, Oh, maombi yangu
nifanane nifanane maombi
yafike kwako,
yafike kwako,
Oh, moyo
moyo
Bwana
utadharau
Oh, Bwana ni kiu, hiyo ni haja yangu,
kiu haja yangu nifanane
Yesu nifanane, nifanane, mwambie Yesu unifanye kama wewe, wewe unifinyange, Oh, wanaponitazama
nifanane, nifanye nifinyange, wakini
tazama
wakuone
mwambie Mungu akuone wewe
unifinya,
kwa chochote unaguza, wakimtazama wamuone Mungu.
nifinya,
Oh, nifanye kama wewe, nifinyange,
nifanye kama unifinya,
nifinyange,
nifinya,
wakinitazama,
wakini
tazama wakuone.